Mwishoni mwa mwaka 2022 tulibahatika kupata audio kutoka kwa moja kati ya wasanii ambao wanajitafuta kwenye game ya muziki ya Bongo Flava, anaitwa Nino all the way kutokea kusini mwa Tanzania, Mtwara huko, sehemu ambapo tumepata kijana ambaye kiuhalisia ndiye ambaye wasanii wa Mtwara walikuwepo wengi, lakini kina Pasha alikuwepo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini amekuja mtu kama Harmonize, amekuja kubro international huko.
Sawa.
Sasa hivi bwana, kwa 2022 Nino naye anatupa karata yake. Kama unakumbuka vizuri, kwenye ilikuwa ni Harmonize kama sikosei, Nino alipandishwa jukwaani na Harmonize na akatabiriwa mambo makubwa sana. Tunazungumza naye pia hivyo kwa sababu kwenye ngoma yake mpya ya Bado Natafuta amemchana kaka yake kutoka nyumbani
Nimeshazugwa sana na record Lebo Hewa, sikufanya hata nyimbo.
Na hakikishia Nino 2020 atakuwa superstar Konde Boy mwingine.
kabisa. Nino, mambo vipi?
Bwana fresh kama kaa.
Fresh, uko poa?
Alhamdulillah.
Okay, hivi Nino manake nini?
Ah, Nino ni kifupi cha El Nino.
Okay.
Nilikuwa najiita El Nino, ni mvua ambazo zinanyesha kwa muda mrefu, mawe nini, kimbunga, upepo. Inaweza kanyesha hata kwa siku 3 bila kunyamaza. Kwa hiyo mtu ambaye alinipa jina alimaanisha kwamba tena unaingia kwenye game unaingia kwa mtindo huo.
Okay.
Kwa hiyo ile El Nino likawa refu, mashabiki wakafupisha kaita Nino. Kwa hiyo nikalipokea kwa sababu wao ndo mabosi zangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Mimi mara ya kwanza nilikuona Mtwara.
Ndio.
Nachotaka kufahamu, Mtwara ni nyumbani kabisa, wewe ni mtu wa asili ya pale Mtwara au ulienda pale kutafuta au makazi tu ya familia?
Mimi mtu wa Mtwara, Tandahimba ndo nyumbani kabisa nilipozaliwa.
Okay.
Yeah.
Kumbe umetoka Homeboy kabisa na Harmonize.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, Bado Natafuta ndio ngoma ambayo uliachia 2022. Umejipanga, video imetoka mwaka huu 2023, right?
Yeah.
Nataka nifahamu mileage ambayo umepata Bado Natafuta. By the way, watu wamekuwa excited sana kitu ambacho umekifanya mle ndani kwenye video, ndio kabisa umeua kabisa, kuna kitu umekiweka mle ndani.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa imekuwaje tena? Nini na nini, unajua zile mileage iko vipi ya Bado Natafuta?
Yeah. Ni nzuri kwa sababu nimeona mtu kama Diva yani follow, yes, na watu tofauti tofauti wamekuja kucomment, kufurahishwa na kupendezwa na kile kitu ambacho nimekifanya. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimeona ni kitu kikubwa sana kwa sababu sikuwahi kupata mapokezi ya namna ile before. Na siwezi kusema labda kwa sababu tumeweka kipande cha Harmonize, hapana. Kwa sababu nyimbo yenyewe ni nzuri na ina maudhui mazuri kwa sababu ni inspiration song. Watu wengi wanatakiwa be inspired na watu ambao wameshatokewa na matukio kadhaa nyuma. Kwa hiyo sikuimbia maisha yangu nyimbo nzima, lakini kile kipande kilipachikwa na nani? Na director. Lakini pia kilikuwa ndani ya wazo langu, lakini nilikuwa mtu wa kuogofya sana, kuogopa labda kukinzana baina yangu mimi na bro.
Kumdisi brother yako.
Yes, kumdiss bro. Lakini kwa upande wangu, yes, nimeona ni kitu kizuri tu. Ingawa maneno yapo hapa na pale, lakini kwangu mimi hayanizuii kwenda kufanya kazi kwa sababu sanaa ina uwanja mpana sana, unajua.
Okay.
So kwangu mimi nimeona kitu kizuri tu, sina tatizo naye na sijamdisi.
Okay.
Yeah.
Ni mara yako ya kwanza kuja Dar es Salaam kupeleka kazi yako kwenye media kubwa kama hivyo, au before ulishawahi kutupa karata zako kusogea, au ulikuwa unapambania tu Mtwara huko kutafuta tobo?
Of course kwa thamani ya Mtwara, lakini nilipokuja Dar es Salaam pia nilipata bahati ya kukutana na brother RJ the DJ. Akani bless kufanya naye nyimbo, then nyimbo imeenda viral sana na nashukuru. Ni mtu ambaye sichoki kumzungumzia kwa mazuri kila sehemu ambayo naenda kwa sababu ameonekana mtu ambaye alijitolea kipindi ambacho mimi nimekutana na magumu sana. Yaani sikuwahi, yani nilikuwa sina hope kabisa, lose hope kwa sababu lakini yeye akatokea akanishika mkono. Lakini yes, niseme tu kwamba alinifungulia njia, alinifungulia dunia na nikasema kwamba bado nashukuru mpaka leo, mpaka kesho still bado na mazungumzo naye mazuri na bado anaendelea kunipambania katika mziki wangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwenye Bado Natafuta, Nino unasikika ukisema unahitaja lebo feki. Sawa, lakini baadaye lebo feki kutaja sio issue.
Ndio.
Kuna clip ya Harmonize akiwa na kubless pale jukwani kwamba lazima apatikane mtu mwingine kutokea Mtwara ili muweze kushikana mikono.
Nimeshazugwa sana na record Lebo Hewa, sikufanya hata nyimbo.
Na hakikishia Nino 2020 atakuwa superstar Konde Boy mwingine.
Ndoto hiyo haikufanikiwa mpaka sasa hivi, sina nikasema hivyo.
Yeah, kabisa.
Kwa nini kwanza uliamua kuweka kile kipande? Sawa. Mahusiano yako na Harmonize yako vipi? Baada ya ahadi ya Harmonize, nini ambacho kilifuata?
Kwenye mistari ya nyuma kuna sehemu nimeimba ndugu na majirani wameprove Nino najua kuimba. Yaani wameprove kama Nino ni mkali. Anaweza kufanya akawa Harmonize mwingine. Kwa hiyo mimi director wangu alo direct nyimbo anaitwa Director Chino, nilimwambia ile clip haipachiki pale. Kwa ndugu na majirani wameprove Nino najua kuimba. Kwa hiyo tatizo au maneno watu yanatokea kutokana na ile sehemu ambayo ameenda kupachika yeye.
Yes, kwa kwangu mimi ilikuwa sehemu sahihi, lakini nili accept kwa sababu aliniambia tunapanga timeline mimi na wewe, lakini nyimbo naimaliza mimi, kwa hiyo usinipangie kitu cha kufanya kwa sababu mimi ndo na shoot video. Kwa kile kipande alikipachika yeye pale, ikaonekana record label Hewa, nilishazugwa sana record label Hewa, akapachika clip ya Harmonize. Kwa hiyo watu automatically wakasema kwamba hii sehemu inahusiana na hii clip, kitu ambacho hapana. Yeye ametoa maono yake kwamba Nino TZ atakuwa next Harmonize 2020. Kwa hiyo yeye ndo anafahamu kwamba ananisign au anafanya kitu chochote. That's why mimi sikuweka matabaka hata kipindi ambacho imenitokea kuniambia kwamba sitaki tena kuonekana kwenye ofisi za Konde Gang, kwamba niendelee kupambana mimi ambavyo naweza kupambana kama before.
Alikwambia hivyo yeye mwenyewe?
Hapana, kwa yeye mwenyewe alikuwa ni manager.
Meneja yake nani, Mchopa au nani sasa?
Yeah, Chopa alitumia kwa text kwamba yani lengo la Harmonize alikuwa kunisign katika label, right?
Alikwambia kwamba
Kwa hiyo alitaka tu akusaidia hapo alipokusaidia. Unajua, akaniambia ofisini tena usifanyeje, usifike, sababu nilimjudge kwamba nifike ofisini au nisifike. Akasema na ofisini usifanyeje, usifike. Kwa hiyo endelea kupambana kama ulivyokuwa unapambana before. Kwa hiyo nyimbo moja ambayo umeifanya kisha mixing utapewa, lakini mpaka leo sikupewa ile nyimbo. Na bahati nzuri kwa sababu ile kauli imetoka kwa manager, nikaogopa kuonekana labda kama ililotokea leo likaleta utata baina yangu mimi na bro, right? Niweze kuonyesha ushahidi. Zile screenshot ninazo kwenye email za kuniambia kwamba nisiwasili wapi ofisini. Kwa hiyo siwezi kusema alinikataa, yeye alinikataza kufika ofisini tena.
kwa meneja Mchopa alikukataa. Ulikuwa unafika ofisini pale?
Yeah, muda wote sababu nilikuwa nakaa Kigamboni Sinza, Kigamboni Sinza. Kwa hiyo ndio ilikuwa ruti zangu za kila siku.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe wakati unafika ofisini ulifanikiwa kurekodi wimbo mmoja, right?
Yeah, wimbo mmoja na producer Hunter.
Okay, ulifanikiwa kukutana na Harmonize baada ya kufikua unatembelea ofisini na kufanya kazi?
Aliniona, sikusema tulikutana, aliniona. Kuna siku alifika tu. Obviously nimekaa pale karibia wiki mbili lakini sikuwahi kumtia machoni. Hiyo siku nikawa naimba, nilikuwa na Ibra la hiyo muda nilikuwa naandika nyimbo. Kwa hiyo nikawa naimba naimba, akahisi kama ni Ibra I think. Kwa alivyokuja kutokea Ibra nikamwambia no, ameagizwa. Ah, vipi, shwari shwari. Hapo akaingia ndani. Sikumuona tena.
Hakukukumbuka.
Sijajua kama kunikumbuka alifanya kusudi, I don't know.
Kwani wewe wakati upo Mtwara kule mlishawahi kuwa na mahusiano na Harmonize kwamba akawa mshikaji wako na nini? Au ndio mara ya kwanza alikuona pale jukwani?
Hapana, ilikuwa mara ya kwanza kuniona pale jukwani. Yeah, lakini harakati za hapa na pale za kuweza kumfikia na kumuomba msaada nilikuwa nazifanya juhudi kwa muda mrefu sana. Ilifika muda hata nilikaa na media kule nyumbani, siwezi kuitaja kwa jina, tulitumia kabisa trick ya kuonekana akiingia kwenye interview anikuta nini anione na nini hivyo.
Na alikukuta?
Yes. Na kati kipindi hicho aliniposti, nilifanya cover ya nyimbo yake Never Give Up, akatoa challenge. Ile challenge, my brother, sikufichi, mimi ndo nilikuwa mshindi wa kwanza. Kwa sababu nilishinda kwa comments nyingi na pia kwa likes nyingi.
Okay.
Na aliniposti kwenye page.
Kilitokea nini? Kama mshindi.
No, hakuniposti kama mshindi, aliniposti kama ni kuomba max kwamba huyo vipi, sababu mimi nilichanganya changanya nyimbo zake kadhaa mule, yaani mimi sikufanya refix kabisa. Kwa hiyo matokeo yalivyokuja kutoka ikaonekana vigezo na masharti mimi sikuweza kuvifanyaje kuviwania, lakini yote ilitokana kwa sababu tu ya uwezo wangu ambao ulikuwa mdogo, kwa sababu wao walitaka mtu ashoot kabisa na clip, mimi sikuweza kwa sababu hata ile audio yenyewe mimi mpaka na rekodi, alinirekodia producer mmoja na Tabasam, nilimpa simu yangu ndogo ya kitochi kwamba bro, hii challenge isinipite, sina pesa lakini simu kana nipe tu line zangu, na akafanya hivyo. Kwa hiyo sikuwa na uwezo kusema mtu anishoot video ni post na ni clip, nilishindwa kwa sababu inabidi uweke clip ambayo kidogo ina mashiko mtu kaza kumvutia. Kwa hiyo nikawa nime upload to audio. Kwa hiyo comments na likes kwangu zikawa nyingi kuliko video zingine zote, na watu wengi wakawa wameniposti sana, unajua vile amefanya poa, amefanya poa, lakini mwisho wa siku sikuweza kupata mimi, akapata yule dada anaitwa Miri, I don't know.
Okay.
Yes, namkumbuka kwa jina hilo kidogo.
Ilikuwaje mpaka sasa maneno ya Mchopa yakakuaminisha wewe kwamba Harmonize hataki kabisa kukuona,
Sijawahi kuzungumza popote na kusema popote kwamba Harmonize kanikataa au kanichase away katika ofisi yake.
ila Mchopa ndio alikukataa?
Na pia siwezi kusema kunikataa bro, yani
Kwa sababu mtu anakuambia usije ofisini, maana amekukataa hapo.
ni watu watafsiri hivyo, ila kwangu mimi bado ni blessings kwa sababu yeye alikaa jukwani na kunizungumza mimi kwamba ameni point kwamba nitakuwa next Harmonize. It's a big thing. Harmonize ni mtu mkubwa, right? Kwa hiyo kwangu mimi hata mapokeo yangu yalini disappoint siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini baadaye nilipokaa na mzee wangu akaniambia njia ya mafanikio hainyooki hivyo kama ulivyofikiria. Kwa hiyo makona kona wewe ni changamoto, ni chachu ambazo unatakiwa kupambana nazo. Kwa hiyo huna haja ya kumchukia mtu au kutengeneza tatizo baina yako wewe na yeye. Obviously pia kuna media zilinitafuta kwenye mambo interviews kwa ajili ya kuelezea ile tukio, lakini nili deny kama no, siwezi kuongea chochote kuhusiana na hilo kwa sababu Sina mamlaka kuzungumza chochote kwa sababu nyie hamfahamu nimepitia mangapi mpaka nafika hapa.
Okay.
Yes.
Sawa. Mtu akiangalia sasa hivi umemuimba kwenye wimbo wako, sawa, hujamtaja jina lakini umezungumzia lebo fake, alafu hapo hapo kipande kilichofuata ni cha Harmonize, na Harmonize na lebo wametagi kama vile Harmonize.
Yeah.
Lakini pia wewe umepata blessing kutoka kwa RJ the DJ all the way kutokea WCB, ambao kibiashara hawako poa sana na Konde Gang, sawa, kibiashara tunazungumza, unajua unafahamu hivyo uhalisia. Hauoni kwamba watu watahisi kwamba ujasiri wa kuweza kuimba hivyo umeupata baada ya kuona kwamba umepata msaada kutoka upande wa pili wa ushindani wa kibiashara?
Hakuna msaada ambao nimeupata kutoka upande wa pili, naweza nikasema kwenye hii project, lakini msaada,
Tumeona umeimba, watu wakahusianisha kuimba mpaka teaser ya Wasafi na nini.
yeah, ile jambo limefanyika muda, obviously ni muda kidogo, karibia miezi 3 nyuma, kabla hata hii project pia sijaiandaa kabisa, kwa sababu hii video imefanyika muda mfupi sana mpaka inatoka. Kwa hiyo wao watu ndo waweze kufanyaje kufanya comparison baina ya hivyo vitu ni wao, ila kwa upande wangu mimi kufanya kazi na RJ zile ni blessings za muda, sio za sasa hivi. Kwa ana support kwa sababu kashaona na nidhamu na nini kila kitu. Kanichunguza muda mrefu sana my brother. Yani nishapita changamoto nyingi ambazo alikuwa anani test na kuniona udogo kweli, yes, nidhamu kweli inambeba kwenye kile ambacho kitu namwagiza au afanye kitu fulani. Obviously yeye akaona kama anafaa kuwa naye. Kwa hiyo misaada ambayo inatoka WCB au love ile tag ambayo inatoka kwa sababu yeye nimeshafanya naye kazi, bwana fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, ule ni upendo kwake yeye. Kwa hiyo ndo maana nikatanguliza mwanzo kusema kwamba siwezi kupoint kwamba Brother Harmonize ndo alisababisha mimi au alonifukuza pale Konde Gang. Huenda ile jambo alijui, ataliona sasa hivi akaja, ah, kweli bwana kulikuwa na nini, anapitiwa na binadamu pia, unajua. So kwangu mimi siwezi kucomment chochote kwenye hilo na siwezi kumsema hata kwa ubaya Chopa. Nimemtaja kwa sababu ndo nilikuwa na yeye, nilikabidhiwa kwake yeye. Kwa hiyo hata ilivyotokea lile sikuweza kupanda tena ngazi kwa sababu tayari Mchopa ni manager wa Harmonize. Kwa hiyo sikuweza tena kurudi, brother Harmonize bwana, mtu fulani kaniambia hivi na hivi na hivi. Nikabidi nikaufinywa akili, labda mtu siko educated.
Okay.
Yeah, vitu kama.
Ibra ulikuwa unafahamiana naye?
Yeah, tangu before tena Ibra na historia yake kubwa sana.
Okay.
Yes, Ibra naweza nikasema mimi nimeweza kupata jina kubwa Tandahimba kabla Ibra hajakuwa nalo.
Okay. Baada sasa Ibra kujiunga Konde Gang na wewe umepata fursa ukataka hiyo nafasi ya kujiunga pia Konde Gang kupambania hiyo nafasi baada ya Mchopa kuandikia hiyo message, Ibra alijaribu kumcheki, alijaribu kuzungumza maybe na Harmonize kwa sababu yeye ni bosi wake na muda wote wako pamoja, kujua bana tumshike mkono pia.
Yeah. Yeah. Ndio. I don't know, ila tu waga ni anakuja kwenye DM zangu anapofanya kazi zangu ananipa congratulations kwamba yes, hii kazi nzuri.
Na sasa mna mahusiano mazuri wewe na Ibra?
Oh yeah, obviously tunawasiliana.
Mpaka sasa hivi fresh mnawasiliana.
Yeah, kabisa kabisa.
Okay.
Yeah, ila tu kwenye hii project haja comment chochote bado.
Okay.
So sijajua labda ka chukulia kwa picha tofauti tena kama watu wengine wanavyoweza kuona, lakini kwangu mimi itaniumiza kuona mtu ambaye ananipa hongera kila siku asinipe hongera nyingine, kwa sababu still kitu ambacho nimekifanya si kwa ubaya.
Na sasa unajua ngoja niko sasa Nino, tambua wewe naye ni bosi wake.
Yeye ni brother wetu, sisi lazima, sisi ni wadogo wadogo, lazima tupite kwenye mgongo wake.
Nikupe mfano.
Ndio.
Rapture alimind sana baada ya kukuta like kwenye posti ambayo mtu kamdisi Rapture. Yaani mtu kamdisi Rapture akaja kukuta like ya mshikaji wake. Sawa?
Ndio.
Like ya mshikaji wake ambaye pia ni mwanamuziki. Sawa?
Ndio, ndio.
Anaitwa nani vile? Disaster Vina.
Ndio.
Sawa? Alimind kamwandikia mpaka diss track. Wewe hapo umemuimba kabisa, alafu tunataka Ibra akusupport. Akusupport kabisa kwamba unafikiri ofisi itamchukulieje? Jaribu kuvaa usika wake.
Ah, kwani no, zile DM kwani ofisi zinaona?
Unaweza ukashangaa umeposti, kila mtu unajua, kila mtu anaangalia bwana kujitafuta sana. Ibra naye kapenda uka screenshot, asante sana Ibra, kwa sababu tayari Ibra ni brand.
Basi anipigie hata simu. Simu siku hizi hazirekodi.
Wana rekodi mzee wewe, watu wako makini.
Simu yangu mimi na rekodi kabisa.
Wataka mwanao kibarua.
Ndio hivyo, lakini unajua kizuri kinajiuza.
Yeah.
Mimi nimefanya ile nyimbo muda mrefu sana. Sema nimeachia mwaka jana mwishoni 2022, lakini nyimbo nimeandika muda mrefu sana.
Okay.
Yes.
Producer nani?
Producer anaitwa Master Mark, lakini Master Mark na mix alifanya audio anaitwa 826, mdogo wake na Bonga the Alpha.
Okay.
Yes, kwa hiyo wameshirikiana katengeneza kile kitu kizito.
Video?
Video mfano Director Chino yuko Sinza hapa, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Inapatikana vipi kazi zako na kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi wewe?
Well, mimi najulikana jina Nino TZ, yani Nino underscore naeka TZ, Twitter, Instagram, kote kote kwenye platform zote, hata Audiomack na yeah.
Okay.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako mzee wangu Nino, Nino Boy. Bana eh.
Kuna kitu nataka nisahau.
Okay.
Mimi ndo Makonde handsome boy dunia nzima. Yes, they already know, wanafahamu vizuri. Yeah.
Makonde?
Handsome dunia nzima. Kwa ni worldwide manika.
Hamna
Hakuna usitaje mtu yani ni hivyo.
nature.
Ipo wazi kwa sababu nivaa miwani.
Bana. Maneno ya Nino jamani.
They already know.
Msikia Nino jamani.
Kabisa.
Makonde utaandamana. Kwa wengine wote sio maensa.
Ah, ni kwa upande wao.
Angalia usije Tandahimba ukakukimbiza kule.
Kwa upande wao, lakini mimi ndo Makonde handsome. They know, ni wao, watajivalue wao. Lakini wenyewe wanafahamu kwamba Ah no, sijachanganya chochote.
Haujachanganya labda. Baba Makonde, mama Makonde.
Wote wa Makonde.
Bana. Umemsikia Nino? Msinitake ubaya jamani. Kuja Tandahimba afu nikapigwa mawe. E bwana, anaitwa Nino, ana track yake mpya, unaweza kwenda kuicheki kupitia YouTube na digital platform zote. Mimi naitwa Ricky, behind the camera anaitwa Lanka Ting, and this is E Trending ya Rick Media, Entertainment Trending. Stories zote za burudani unazipata hapa, au sio? Subscribe YouTube channel ya Rick Media ili uendelee kufurahia interviews exclusives mbalimbali, au sio? Bye bye.